Kwa wale ambao mnauguliwa na wagonjwa, mkono wa Bwana unakwenda kukuatamia wewe ambaye unabeba kisemo ti asubuhi asubuhi na kihotipoti cha ndizi na nyama kupeleka kwa mgonjwa asubuhi, na wewe umebeba kauji kaulezi, kauji kama hindi, Cerelac, eh? Kuna uji unaitwa nini ule? Oats umebeba asubuhi asubuhi, going kupeleka kwa mgonjwa. Ninatamka kwa jina la Yesu, mgonjwa wako akawe mzima, ili wewe urudi katika maendeleo ya ujenzi wa taifa na kuimarisha uchumi wako.
Amen.
Lakini wewe ambaye una mfungwa, mtu ambaye ameonewa, ni ndugu yako yuko gerezani, and unaenda kumuona mara kwa mara na unajua ameonewa, it is my prayer that justice has to be on your side. Haki ya Bwana ikasimame upande wako katika jina la Yesu. Wewe ambaye una kesi ya mirathi this morning, it is my prayer kwamba the hand of God has to be upon you and let God stay on the driver's seat to lead you to the redemption by his glory in the name of Jesus. Ninakutamkia baraka na neema. Wewe ambao umepoteza recognition ofisini, hautambuliki, hauthaminiki, unafanya kazi sana lakini they don't see kama unafanya kazi. Changamoto nawaambiaga watu, when you care too much, people they take you for granted because they know you have, they think that you don't have anywhere to go. Unapofanya kazi kwa bidii ni rahisi sana sometimes ofisini wakakuchukulia wewe wa kawaida, lakini pia kuna wengine they take advantage on you. Kivipi? Wakikuona wewe ni mchapakazi, kwa hiyo supervisor wako hataki kukurecommend upande cheo, maana anajua ukipanda cheo maybe unaweza ukaja kwenye level yake. Sasa atamtuma nani na wewe ni mchapakazi? Nani atamfanyia kazi zake? Kwa anatamani ubaki hapo chini. Hiyo michezo ipo maofisini, ubaki hapo chini tu siku zote ili uwe unafanya kazi zake. No, ninakuombea ukapate recognition, ninakuombea ukafanyiwe recommendation. Yani akuta amekurecommend vizuri kwa HR, kwa mabosi, upande cheo, hata yeye hajashangaa ilikuwaje, kumbe ni yeye kakurecommend kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini wale ambao mnapita kwenye roho za kuharibikiwa na vitu, watoto wenu wamepoteza ile learning spirit, wanasoma but they don't go far. Usomaji wao umerudi chini. It is my prayer that the hand of God is going to be upon your kids, your son and daughters, na wote wanakwenda kuinuka. Ile learning spirit inakwenda kuwa very high in the name of Jesus.